Kuwapa taarifa ndugu wote kwamba mimi naoa. Mami ndugu wote wengine siwajui, umeona? Waambie si mashangazi, si wajomba, si mama mdogo, wote wawe na taarifa, au madada, wote tuwajue taarifa ili tuokope kwenye ndoa yangu mimi.
Ai, kwangu mimi hiyo kazi ndogo sana. Kwanza mimi nimeipokea na nimeipokea kwa mikono miwili.
Eh, eh,
Yaani nilikuwa ninataka shughuli hivi karibuni balaa. Kwa sababu nina marafiki zangu nataka waje kunirudishia mizigo yangu, kwa sababu nishatunza watu sije kupata shughuli kubwa inayonihusu mimi.
ndio. Ehe.
Sasa shughuli ndio hiyo nishaipata. Kakaangu anaoa, kakaangu wa damu.
Eh,
Maana hili jambo langu nimelipokea hapa.
kweli.
Sasa ndugu yangu, maana familia zenyewe unazijua hizi. Muda ndiye muda siye. Hapa tunaongea mimi na wewe. Tujue kwanza hiyo shughuli ya watu tunaoalika tunaenda kuwapa nini, ndio tujue kuwaalika watu.
Mm. Yaani
Maana unawaalika watu wanakaa masikio mawili waje kuona huku tufanye mauzauza, haiwezekani ndugu yangu.
mimi bwana namshukuru Mungu sana sana, yaani namshukuru Mungu kwa kunipa dada kama wewe. Yaani ningekuwa dada sina kama wewe, mimi ningekuwepo wapi leo, eh?
Ndio tunamshukuru Mungu kwa sote, pia hata mimi mwenyewe nafurahi kuwa na mdogo wangu kama wewe.
Mm. Mimi dada nakuachia wewe shughuli yote, mimi nakuachia wewe. Wewe fanya unachokijua, fanya mambo yote, simamia kila kitu. Mimi cha muhimu nipate jiko langu niliweke ndani basi.
Sawa, haina shida, maanake mambo yenyewe tuongee kwa vizuri.
Mm.
Wewe kwanza una shilingi ngapi?
Eh?
Wewe una shilingi ngapi?
Ah, mimi sijajua bado, kwa sababu bado sijaambia marafiki zangu. Kama nikishawaambia marafiki zangu naoa ambayo watachangia, ndio nitajua kama nina shilingi ngapi, kama nina 200,000, na 100,000, na 150,000 hapo baada wao kuchangia. Sasa kama nikisema sasa hivi mapema hivi na shilingi ngapi, ndio nashinda kukosa jibu. Umeona? Ila nitajitahidi kutangaza waliosoma nao chuo, waliosoma nao sekondari wote, marafiki wa mtaani hapa nitawaambia, nitawapa deadline tarehe. Tarehe hiyo ambayo nimewapa deadline kitachopatikana sasa ndio nitakwambia dada, bwana mimi nina hii 200,000, dada, mimi nina hii 300,000. Umeona? Ila kwa sasa hivi kuniambia nikupe jibu na shilingi ngapi, nitakuwa nakudanganya. Sina hela.
Ndugu yangu, kwanza shughuli inaanza na sisi wenyewe ndo watu. Unaposema unataka kuoa, unatakiwa mwenyewe ushajipanga. Dada, mimi nataka kuoa, lakini hapa mfukoni mwangu labda nina 400,000, mfukoni mwangu nina 500,000. Tunafanyaje? Tunaweza kuanza kufanya kitu, kwa sababu tayari kianzio kipo. Dada atatoa, mimi nitatoa, dada yako, mandugu wengine watatoa, watu wengine watatoa, ndugu watachangia michango, lakini watu wa pembeni na mandugu, kuna mambo ya sare pia itajazia. Lakini kuanza kuitafuta hela upya ya shughuli, huo ni unakuwa mtihani mzito. Ina maana ile tarehe yako imefika, afu wale watu hawajatoa zile pesa, hapo ndio unafanyaje? Ila ukiwa nayo ile pesa, watu wakitoa wanajazia kwa wale watu wengine ambao wanaokuja. Saa ingine mwingine atakupa mkononi mchango wako, mwingine siwezi kuja akakutumia siku ya pili yake, huwezi kumlaumu kwa sababu lile jambo la kupangwa, sio kama msiba. Msiba upangwi. Pole jamani, sikuwepo, anapewa pole mtu barabarani, njiani, hawajaonana kwenye msiba, hajakuwepo. Lakini ni jambo la kupanga, la kuandaa. Wewe kijana, ndoa yako ya kwanza, kwa nini uoe kama mzee?
Ah, ndio maana nikwambia hapo dada, wewe maliza, kwa sababu mimi hapa sina kitu, lakini dadangu wewe upo, eh? Maliza hapo, eh? Kitu ambacho natakiwa mimi nichangie, changia dadangu, tunasitiana. Kesho huwezi jua, kesho mimi nimepata kazi pa na kusave dadangu, sote tena tunasaidiana familia, eh?
Sasa mbona tena unanichanganya kichwa? Haya, hali hiyo hela ya shughuli huna, ufikirie kuanze kukuwazia wewe kama mtoto mchanga, nijue sendo yako, kanzu, kilemba, mavazi yako yote wewe kuvaa, nijue shughuli watu watakula nini, nijue sijui nini.
Ah,
Peke yangu sitoweza ndugu yangu.
maana dada nikamwambia waambie na ndugu wengine, waambie hao mashangazi. Kwani sisi tuna ndugu au ndugu ana faida gani sasa? Kama faida yenyewe kwenye masherehe kama hivi, mimi nataka nioe, hawapo, wana faida gani? Sababu tujue tupo wawili, umeona? Lakini kama ndugu wapo, waambiwe mashangazi, wajomba, si wa, wote wapewe taarifa. Kama kuna magrupu wapewe taarifa kwamba jamani, Kizigo anaoa, walete michango. Umeona?
Kwa macho yetu ya nyama ndugu tuko wawili, lakini ukiangalia hivi haraka haraka ndugu tuko wengi. Unaangalia ni nani, ni yupi anayekufaa. Ndo kama unavyoona sasa hivi tuko mimi na wewe, hawa Wawili. Kwa hatuwezi kulipeleka hili jambo ukiolela kama hivyo wewe mwenyewe unavyotaka. Lazima tujue na tutambue tunalifanyaje. Ndo watu sasa wanakuja kuweka mkono wao. Kuna kikao cha sisi wawili, alafu kuna kikao cha wanandugu, alafu ndo unalipeleka kwa watu wengine. Unantilia mashaka na huyo mwanamke na maisha ya kwako wewe mwenyewe. Hivi umejipangaje jinsi ya kuishi na huyo mwanamke?
Dada bana, usingeenda huko. Wewe katufikiria kwanza masuala ya sherehe tunafanyaje, masuala ya maisha Mungu anajua masuala ya kesho. Tufikirie kwanza hii sherehe tunaifanyaje dada kwanza.
Sherehe mpaka sasa hivi haujajua wewe, nitaijua mimi ndugu yangu. Nataka nikuulize ya muhimu kwanza, maanake kuna uwezekano wa kutoka mimi na wewe kwenda kumuoa mwanamke na kurudi nyumbani pia inatosha. Je, mnaishije? Kuoa sio shida, unaweza ukatoka wewe mwenyewe peke yako na mshenga wako na mimi, tukawa watatu tunatosha sana, tukaoa tukaondoka. Si jambo la kuoa hiyo, inawezekana. Je, umejipangaje na wewe mwanamke?
Kama ndio hivyo inawezekana hivyo, basi ningefanya tu mpango wa mahali au nini. Mimi ningefanya hata mimi sitaki mambo mengi. Mimi cha nataka mke wangu nioe. Kwa kama inawezekana hivyo, inaweza kutoka sisi wawili na mshenga sina nani. Basi mfanyeni mpango wa mahali. Na mdada anataka milioni 1.5. Tumpe mahali yake milioni 1.5, basi mimi nioe jamani, na mimi nistirike.
Linanivuka la shughuli linakuja kunipata la mahali. Mie ndo ninaoa, we ndo unaoa.
Sadala kunisimanga tena.
Sikusimangi mahali, unatakiwa uitafute mwenyewe kwa jasho lako.
Sasa mimi napataje mahali? Sina kazi.
Sasa utatakaje kuoa wakati una kazi?
Napataje hela sasa?
Kwa nini kwanza usijipange kwanza?
Dini inasema mtu aliyobalea afanye nini? Sasa mimi nifanyaje? Nipishane na Mungu tena au nifanyaje sasa?
Sasa wewe unataka kunipatisha mimi dhambi ninavyokuona. Unataka kunipatisha dhambi? Utaoa sawa mwanamke ukamtese mtoto wa watu? Kama huna uwezo wa kumwoa mwanamke unataka ukamtese? Kakubali na maisha yako ya kimaskini, sawa, mkaoane. Lakini sio aje hapa tekeo foko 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 foko. Siku mbili mmeachana, mnapotezea watu muda. Mambo hatuyataki.
Mimi bana nitaoa. Mimi kwa masala si ya maisha si nini, mimi sijui. Sijui kama lini nitapata kazi. Bado sijajua kama lini nitapata kazi au nini.
Okay.
Kwa hiyo mimi mwanamke nitamleta hapa nyumbani, tutaishi wote, atakuwa anakusaidia hapa kama kupika kama nini. Alafu yeye ana nini yule? Ana kipaji cha ususi. Umeona? Anasuka huyo dada huyo. Nitamleta hapo umuone dada. Mzuri, anasuka. Kwa inawezekana akawa anajiajiri hapa anasuka suka watu, tukapata hela ya kula na nini. Maisha yakasonga. Umeona?
Kizigo, tafuta kazi ndugu yangu. Tafuta kazi.
Tena kule kule.
Unaniletea ulezi mimi ambao bado mimi sijajipanga, bado mwenyewe sijajiandaa. Mdogo wangu, tafuta kazi. Unaniletea sasa mtu wa kugombana naye, kwa sababu siku zote watu hawawezi kuwa hivi. Tutaanza kugombana, kununiana, kufanya nini, kusemana. Siwezi.
Wewe mwashe makofi. Akita dharau mwashe makofi. Na mimi nikirudi nikikuta kesi ya kipumbavu na mwasha makofi. Hawezi kutengeza sisi kichwani sisi, hatufanyi chochote. Ila mimi dada mwache aje hapa tuishi jamani.
Sio shida, lakini ungetafuta kazi kwanza ili ujue kwamba mume wangu katoa hela kula, naye kuna namna anajisikia, lakini kuna namna hajisikii vizuri kwamba huyu mwanaume dada yake kwa kila kitu. Inakuwa haikai vizuri hiyo.